Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako kipendacho cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho aghalabu hurindima kila siku ya Jumapili saa 2, kikikuletea mambo migomigo katika Kiswahili. Mie ni nahodha wako Padironga, na leo tuko ange, tuko ngangari na walimu wa shule mashuhuri ya Jasipa ambayo ipo katikati mwa jiji la Nairobi na viunga vyake. Naam, karibuni kwenye kipindi marafiki.
Asante.
Nashukuru sana hata mimi, asanteni kwa kuja. Labda tuanze na utangulizi, labda Habiba, waitwa nani na usuli wako ni upi?
Asante. Jina langu ni Bi Anna Wamboi.
Naam.
Mie ni mwalimu katika shule ya sekondari msingi ya Jasipa. Nafunza masomo kadha wa kadha, Kiswahili ikiwa mojawapo ya hayo masomo.
Vizuri. Nashukuru sana kwamba wapenda Kiswahili. Mtoto wa kike anayependa Kiswahili mkono wa tahania nakupa. Ehe.
Asante.
Naam, mkurugenzi wetu, labda usuli wako utueleze.
Aha, mi naitwa Wanto Waroe na Wanto Waroe ni mwalimu, mwalimu mwandishi, na kando na kuwa mwalimu au kuandika vile vile ni mimi nasimamia shule ya Jasipa ambapo tupo,
Naam. Naam. Mhm. Naam.
na pia huwa ninaandika katika magazeti, gazeti letu la kipekee ambalo ni Taifa Leo.
Ah. Naam.
Mimi ni mwandishi pia, tunashirikiana na wale watu wa Nation katika kupasha umma ujumbe bila shaka.
I see. Ah. Naam. Aha. Sasa katika huu uandishi wako kilichokuchochea ni kipi?
Kilichonichochea hasa kuandika ni kwa sababu ya kuitazama jamii.
Mhm. Naam.
Mwandishi anapoandika hususan huangalia yale mambo ambayo yapo katika jamii na yale mambo ambayo hasa angependa yarekebishwe katika jamii.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa hayo ndiyo mambo ambayo yanamsukuma, na kwa kuwa huenda mwandishi hataweza kuwafikia watu wengi zaidi, anaona akiweza kuyaandika yatafikia umma mkubwa.
Naam. Mhm.
Bila shaka.
I see. Narudi kwako muda usio mrefu. Labda Nana Ann, ni kitu gani kilichokuchochea mpaka ukawa mwalimu wa Kiswahili?
Kwanza kabisa, Kiswahili ni lugha ambayo inaeleweka.
Naam.
Lugha ambayo inafikia watu wengi sana.
Mhm.
Utapata kuna mtu ambaye hakuenda shuleni, lakini ukimzungumzia lugha ya Kiswahili, mnaweza kupata yale mawasiliano. Kwa hivyo ni lugha ambayo inatumika kupitisha ujumbe na unafikia watu wengi sana.
Mhm. Mhm.
Hey, unapata sasa ulimwengu wa sasa, unapata watu wako huko ughaibuni, wanajifunza Kiswahili.
Naam.
Nimekutana na watu kadha wa kadha ambao wanauliza kama unaweza wafunza hicho Kiswahili. Kwa hivyo pia Kiswahili ni lugha ambayo imeenea na kasi kubwa sana.
Mhm. Naam. Kaka Wanto, hivi lugha ya Sheng, katika wewe ni mwandishi tajika na ni babe ambaye ni anajulikana sana kama Pesa. Lugha ya Sheng inaathiri vipi lugha hii adhimu ya Kiswahili?
Lugha ya Sheng inakiathiri sana Kiswahili madamu ile lugha ni lugha ambayo haina ule mpangilio halisi wa lugha, na sasa wakati ambapo watu wangependa kuwasiliana, unakuta ya kwamba mmoja akitumia lugha ya Sheng na yule mwingine atumie Kiswahili hawataelewana.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Tena kuna ule umri ambao tayari hauelewi lugha ya Sheng.
Naam.
Kwa hivyo hawa wanafunzi wadogo wachache hawa wa umri mdogo, hao ndio ambao wameathirika sana.
Mhm.
Na kwa hivyo unakuta kama ni kwa walimu pale darasani, hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo wanapatana nazo wakifunza.
Naam. Mhm.
Madamu mtoto kule nyumbani na mitaani ametoka akizungumza Sheng, akifika darasani anafunzwa mambo mengine ya usanifu wa lugha.
Mhm.
Sasa inakuwa ni shida kidogo kwa mwalimu, inakuwa ni changamoto ili kuweza kufunza lugha ambayo ni sanifu.
I see. Nana Ann, Bingwa Anthony Bingwa Wanto kunradhi, ananiambia kwamba swala la Sheng inaathiri sana lugha ya Kiswahili pale darasani.
Ndio.
Kama mwalimu, maanake unafunza katikati mwa jiji la Nairobi na mji huu Unaielewa vizuri, wanafunzi wanatumia lugha ambayo ni sambejambe. Unafanya vipi pale?
Kwa kweli changamoto ipo hata pale darasani.
Naam.
Jinsi ulivyosema tuko katikati ya mji wa Nairobi. Na watoto hapa Kiswahili bado hawajakikubali jinsi ambavyo tungetaka wakikubali.
Naam.
Sasa unapata yule ambaye anajaribu kuongea bado kuna hiyo lugha ya Sheng kwa sababu ndio inatumika kule mtaani. Utampa mtoto insha aandike pale ikiwa kazi ya ziada ama hata ya darasani, na ile lugha anatumia hapo ni hiyo ya Sheng. Kwa hivyo unapata kuna hiyo changamoto. Lakini kazi yetu kama walimu, ndio maana sisi ni walimu.
I see. Naam.
Tunajikaza, tunaonyesha manufaa ya kujifunza lugha hii. Ni lugha kama ile ingine yoyote ile. Ni lugha bora, ni lugha inafaa itukuzwe. Kwa hivyo tunasema Kiswahili kifanye nini? Kiswahili kitukuzwe.
Kitukuzwe. I see. Lugha ya thamani, lulu hii I say.
Lugha tamu.
Kaka Wanto, mwandishi katika gazeti la Taifa Leo. Jamii Afrika Mashariki wanasoma gazeti la Taifa Leo. Huwa mara nyingi unalenga watu mambo gani ama masuala yepi?
Huwa ninalenga mambo mengi ya kijamii.
Naam.
Na hususan ninalenga zaidi mambo ya elimu ambayo yanahusiana na elimu, kuboresha elimu na vile vile wanafunzi. Pia kukosoa hapa na pale masuala ambayo yanafanyika vibaya katika sekta ya elimu kutoka kule ngazi za juu nchini na mpaka shuleni.
Naam.
Hasa hayo ndio ninayalenga zaidi. Ijapokuwa sasa mambo mengine yanapotokea kama mwanahabari mwingine yule, inanibidi ninaingia pamoja na kuiandika yote bila shaka. Hakuna ziada mbovu.
I say. Aha. Nana Ann, hivi kuwanoa wanafunzi unatumia mbinu zipi na vifaa, kama je vifaa vipo ama havipo? Manake mtaala ni mpya huu, CBC, JSS kwa ujumla. Labda utueleze kidogo, mweleze ile mtazamaji.
Jambo lolote geni lazima lije na changamoto zake.
I see.
Na bila shaka changamoto zipo. Sababu hata mtaala huu mpya unapata hata wazazi wenyewe bado kuna wale ambao hawajaukubali kabisa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo. Lakini kama shule hapa nawashukuru sana wakubwa wangu.
Naam.
Wamejaribu sana, tukiitisha vifaa tunavipata, ikiwemo sana sana vifaa vya dijitali. Hapa watoto wanatumia tarakilishi.
I see. Naam.
Sasa msaada wao umekuwa mzuri sana kwa mimi kama mwalimu wa Kiswahili kuweza kuendeleza mtaala huu na nawashukuru sana.
Hivi kaka Wanto, kazi ya uandishi, je, unahisi ina uzuri wake zaidi ama kidogo ina changamoto? Manake hususan nazungumza sana mambo na uandishi, manake umeniambia wewe umepevuka sana katika uandishi. Naam.
Bila shaka uandishi si jambo dogo, eh? Na tena mwandishi ni mtu ambaye anafaa kuilenga jamii.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ina changamoto kwa watu wengi, eh?
Naam.
Lakini kile ambacho bado ninahisi ya kwamba hakijaafikiwa ni kulenga yale mambo hasa yanayohusu jamii.
Naam.
Ukiangalia sana katika waandishi wetu, hususan hata vitabu ambavyo vinasomwa shuleni, ni kama vinaelekea kulenga upande mmoja, eh?
Naam.
Upande wa ufisadi, eh? Ukiangalia fasihi, ukiangalia kama ni riwaya, zote zinaelekezwa, zinalenga upande mmoja, ni kama upande wa viongozi na ufisadi, eh? Lakini unakuta tuna masuala mengi sana hapa chini ambayo yanaumiza jamii. Unaona, eh? Sababu jamii yenyewe huku chini, kando na viongozi, jamii ina shida nyingi sana, hata miongoni mwao.
Naam.
Kuna masuala ya mapenzi, kuna masuala ya kijinsia, masuala ya familia. Kama sasa unaona taifa letu la Kenya ni takriban sasa linachukua nusu nusu, familia sasa ni za mzazi mmoja, eh?
Naam. Naam.
Na yale ni masuala ambayo yanahitaji kujadiliwa, eh?
Naam.
Sasa kuna huo upungufu wa kuandika masuala kama yale katika vitabu.
I see. Sasa kwa sababu wewe ni kiongozi, Na katika nyanja tofauti, pale nyumbani kwako, shuleni, kokote unakotembea, maanake watu wanakujua, watu wanakufahamu vizuri. Mwandishi wa kitabu kile, kitabu chaitwaje kitabu kile?
Kuna kitabu Kiswahili Swahiba.
Naam.
Mchezo wa wanawake.
Aha. Mbona ukaita Kiswahili Swahiba?
Swahiba ni kipenzi.
Naam.
Nikisema wewe ni swahiba wangu, ninamaanisha wewe ni rafiki wa karibu sana.
Naam.
Sasa nikakiita vile Kiswahili Swahiba, madamu Kiswahili ni lugha yetu, ni titi la mama.
I see.
Tunastahili kuwa nalo kila tulipo. Ndiposa nikachagua kile kichwa, Kiswahili Kipenzi. Bila shaka.
Nana Ann, sijui kama umewahi kutumia kitabu cha Kaka Wanto, Kiswahili Swahiba, na natumai kinatumika darasani. Na licha ya kwamba waandishi ni wengi wa Kiswahili, najua Wanto ni mwandishi tajika, anaandika kitabu Babu Kubwa, na hatuzungumzii tu shule ambayo ni ya Jasipa, tunazungumzia mwanafunzi pale nyumbani na yeyote ambaye anaselelea katika Kiswahili. Wewe ungesema nini kuhusu huyu mhusika ambaye ni mwanafunzi pale nyumbani na utumizi wake wa vitabu tofauti vya waandishi? Ungependa wanafunzi wasome, wapitie vitabu vingi ama labda vitabu fulani tu kama mwalimu?
Hapana, kama mwalimu, kila siku hata pale darasani, hatutumii kitabu kimoja.
Naam.
Tunatumia vitabu anuwai. Uone waandishi ni tofauti.
Naam.
Na kila mtu anawasilisha kazi yake kwa njia yake, kwa kipekee, yaani ile sanaa ya uandishi ni tofauti kutoka kwa mwandishi mmoja hadi mwingine.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri ukiangalia kama mwandishi Bwana Wanto Aroy anasema nini, sababu utapata wanazungumzia vitu sawa, lakini jinsi ambavyo wanaeleza hayo maswala ndio inakuwa tofauti. Kwa hivyo ni vizuri tutumie vitabu anuwai ili tuweze kuona na kupata maarifa hata zaidi.
Ni vizuri tutumie vitabu anuwai, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikiliza. Kimsingi tuna Kaka Wanto ambaye ni mwandishi tajika, mkurugenzi, meneja, mwandishi ambaye anaandika kwenye Nation pale, gazeti la Taifa Leo. Amekubuhu hususan katika swala la elimu. Kaka Wanto, labda takrima zako za mwisho kwa yule mtazamaji pale nyumbani.
Bila shaka ningependa kuwaambia kila mmoja popote alipo katika taifa letu ya kwamba katika katiba mpya Kiswahili kishapata ile hadhi ya kuwa lugha ya taifa na vile vile lugha rasmi. Kwa hivyo ningependa watu wajikite katika uzungumzaji wa Kiswahili na vile vile mawasiliano ya Kiswahili ili tuweze kuelewana na tuweze kujenga jamii imara. Watu wanapokuwa pamoja tunasema ya kwamba umoja ni nguvu, ule utengano ni udhaifu. Taifa likiwa pamoja lina uwezo pia wa kufanya maendeleo kutoka mashinani hadi katika zile ngazi za juu zaidi.
Waswahili wanasema jungu kuu halikosi ukoko. Kaka Wanto huyo amekupa mambo migomigo katika takrima yake. Nana Ann, kazi kwako, manake muda unatupa kisogo.
Ningetaka kuwasihi watazamaji wetu kwamba wakikubali Kiswahili. Kiswahili ni lugha tamu, ni lugha muhimu pia, sawa na lugha zozote zile ambazo pengine tunazijua. Kwa hivyo tukikumbatie Kiswahili na tukikuze.
Mtazamaji, tumekuwa na Kaka Wanto na Nana Ann katika shule mashuhuri ya Jasipa, na sasa labda tupunge unyunyu, tupate upepo mwanana, kisha turudi muda usiokuwa mrefu.